Naitwa Kamishna Gerald John Kihinga, ni kamishna wa uraia na pasipoti kutoka idara ya uhamiaji. Ndugu waandishi habari, napenda kutoa tu taarifa kuhusu habari ambazo zinazunguka kwenye mitandao kuhusu familia ya Aladwa. Napenda kutoa ufafanuzi kwamba hii familia ya Aladwa awali walikuwa ni Watanzania na walishawahi kupata pasipoti za Tanzania, lakini kwa nyakati tofauti walibadilisha uraia na kupata uraia wa Uingereza. Kwa hiyo na sasa wanatumia pasipoti za Uingereza na hapa nchini wanaishi kwa vibali halali. Kwa hiyo si kweli kwamba hawa wana pasipoti mbili, kwamba za Tanzania na za Uingereza. Hapana. Wana pasipoti za Uingereza na wanaishi kwa vibali. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria yetu ni kwamba ukishapata pasipoti ya taifa lingine, uraia wako unasizi toka siku ile ulipopata ile pasipoti. Kwa hiyo hawa baada ya kuwa uraia wao ulisizi, sasa hivi wanaishi kwa permit. Hawa sio raia wa Tanzania, wanatumia pasipoti za Uingereza na wanaishi nchini kwa kutumia vibali halali.
Ndugu wananchi, nimeamua leo kuja mbele yenu ili kuja kutoa ufafanuzi na msimamo wa kisheria kuhusiana na swala la uraia pacha kwa mujibu wa sheria za Tanzania, lakini mahususi kuhusiana na swala la familia ya Aladwa ambalo limekuwa likizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi karibuni, na baadaye likatolewa ufafanuzi na kamishna wa uhamiaji anayeshughulikia uraia na pasipoti, Kamishna Gerald John Kihinga, na baadaye ikatolewa taarifa rasmi ya msemaji wa uhamiaji Paulo Msele ambaye ni mrakibu wa uhamiaji kuhusiana na swala la familia ya Aladwa kuwa na pasipoti mbili, ya Uingereza na ya Tanzania. Ndugu wananchi, ni muhimu ikafahamika kwamba kwanza, swala la uraia linasimamiwa na sheria ya uraia ya mwaka 1995, na kwa mujibu wa sheria hiyo raia wa nchi nyingine hawezi kuwa raia wa Tanzania kwa wakati mmoja, ni mpaka taratibu kadhaa ambazo zimeelekezwa kwenye hiyo sheria zitakapotimizwa. Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamishna wa uhamiaji anayeshughulikia uraia na pasipoti, Kamishna Kihinga, ni kwamba familia ya Aladwa iliwahi kuwa raia wa Tanzania na baadaye wakaja wakakaa na uraia wa Tanzania wakachukua uraia wa Uingereza, na kwa sasa hivi wanaishi nchini Tanzania kwa vibali halali vya kisheria. Taarifa hiyo wananchi wa Tanzania mnapaswa kuendelea kuihoji kwa sababu ni taarifa ambayo bado ina mapungufu na haijajibu hoja ambazo zilikuwa zinaulizwa na watu wengi katika mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uraia ya Tanzania ni kwamba utaratibu wa raia yoyote wa Tanzania kuukana uraia wa Tanzania umewekwa kwenye sheria hiyo. Utaratibu wa kwanza ni lazima raia anayetaka kuukana uraia wa Tanzania ajaze uthibitisho au declaration kwenye fomu maalum zinazotolewa katika sheria kwamba anaukana uraia wa Tanzania. Na akishamaliza kujaza tamko lake hilo kwenye hizo fomu rasmi kabisa, anatakiwa kupeleka tamko hilo kwa waziri wa mambo ya ndani ambaye ndio ana dhamana ya masuala ya uraia na masuala ya pasipoti, ili aweze kusajiliwa, hilo tamko lake liweze kusajiliwa kwamba fulani bin fulani kuanzia leo amekana kuwa raia wa Tanzania. Sasa kama ni kweli Kamishna Kihinga alivyosema kwamba familia ya Aladwa ilishaukana uraia wa Tanzania, ni lini familia ya Aladwa iliwahi kufuata utaratibu wa kisheria uliotamkwa kwenye kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uraia? Kamishna Kihinga amekuja na maneno tu ambayo hayana uthibitisho wowote wa kisheria. Ametoa maoni yake tu kuhusiana na namna ambavyo swala hili la Aladwa linazungumzwa. Lakini swala la mtu kuwa na pasipoti mbili za nchi mbili tofauti si swala ambalo linaweza likamwondolea mtu uraia. Kamishna Kihinga amesema iwapo Mtanzania atakuwa na pasipoti ya nchi nyingine, automatically atakuwa amepoteza uraia wa Tanzania. Hiyo sio kweli, ni uongo na ameupotosha umma. Uraia wa Tanzania unapotea pale tu ambapo raia wa Tanzania ameukana Kwa kujaza tamko rasmi kwenye fomu halali zilizopo katika sheria, na tamko hilo likasajiliwa kwa mujibu wa maelekezo ya waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo kwanza kuwa na passport ya nchi nyingine hakumfanyi huyo raia wa Tanzania awe raia wa hiyo nchi. Na nitatoa mfano hapa. Nchini Tanzania kwa nyakati tofauti, na hasa katika kipindi ambacho kulikuwa kuna harakati za ukombozi kusini mwa Afrika, wapigania uhuru wengi wa nchi hizo za kusini mwa Afrika waliweka makazi yao hapa Tanzania, na serikali ya Tanzania iliwapa hati za kusafiria kwa maana ya passport. Marehemu Nelson Mandela alipewa passport ya Tanzania. Thabo Mvuyelwa Mbeki, rais wa pili wa South Africa, alipewa passport ya Tanzania. Samora Machel na wengine wengi waliokuwepo hapa Tanzania walipewa pasipoti ili waweze kutimiza shughuli zao walizokuwa wakizifanya hapa. Kwa hiyo ni muhimu Watanzania wakafahamu kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya pasipoti na uraia. Pasipoti ni hati ya kusafiria inayomwezesha mtu kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, wala haihusiani na uraia. Kwa hiyo hakuna mahala popote kwenye sheria ya uraia wa Tanzania ambapo imeelezwa kwamba Mtanzania atakapokuwa na pasipoti ya Uingereza kwa mfano atakuwa amepoteza uraia wake. Mtanzania anaweza akawa na pasipoti ya Uingereza na akawa na pasipoti ya Tanzania na bado akaendelea kuwa raia wa Tanzania kama tu masharti ya sheria yaliyotajwa katika kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uraia yatakuwa hayajazingatiwa. Kwa hiyo Kamishna Kihinga na idara yake ya uhamiaji watoke hadharani wajibu hoja zinazoibuliwa na wananchi katika mitandao ya kijamii kwamba hiyo kanzidata au database ambayo ina Watanzania waliokwisha kuukana uraia wa Tanzania iko wapi? Hizo taarifa kwa maana ya declaration za Watanzania waliokana uraia ziko wapi, ikiwemo huyo Ladwa ambaye tunaambiwa amekana uraia wa Tanzania? Wakishindwa kuleta hizo taarifa rasmi kwa mujibu wa sheria, maana yake ni kwamba malalamiko ambayo bado yanatolewa na wananchi katika mitandao ya kijamii ni ya kweli na serikali inabidi iyafanyie kazi. Na uhamiaji wasifanye swala hili kisiasa, wajibu swala hili kwa weledi kwa kutumia sheria zilizopo. Sheria ya uhamiaji ni moja kati ya sheria za nchi ambazo kila Mtanzania anawajibika kusoma na kuifahamu vizuri inaelekeza nini. Kumekuwa kuna usumbufu mkubwa sana ambao unafanywa na baadhi ya maafisa wa idara ya uhamiaji kwenye maeneo tofauti kwa kuwataka watu walete vyeti vya kuzaliwa, wa kuwataka watu wathibitishe uraia wao. Hakuna mahala popote raia wa Tanzania anatakiwa kuthibitisha uraia wake, kwa sababu yule ambaye anatuhumu kwamba fulani sio raia wa Tanzania ndio anapaswa kuthibitisha hizo tuhuma kwa mujibu wa kifungu cha 110 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ushahidi. Vinginevyo kama huna uhakika fulani sio Mtanzania, huna uhakika na huna ushahidi, usiende kumlazimisha mtu athibitishe uraia wake kwa kumwambia alete cheti cha kuzaliwa cha babake au cha babu yake mzazi. Cheti cha kuzaliwa sio uthibitisho na wala sio hitaji la mtu kuwa raia. Nafahamu kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uraia kimetaja aina za uraia ambazo Mtanzania anaweza akawa nazo. Kuna raia wa kuzaliwa, kuna raia wa kurithi na kuna uraia wa kuandikishwa. Lakini katika sheria ya uraia hakuna mahala popote mtu ameambiwa kwamba atawajibika kupeleka cheti cha kuzaliwa cha babu yake ili kuthibitisha uraia wake. Kwa hiyo uhamiaji waache kunyanyasa watu, waache kusumbua watu, wajibu hoja, na hii sio siasa. Wajibu hoja kwa nini Ladwa ameonekana na pasipoti mbili na taarifa zake za kuukana uraia wa Tanzania hazijatolewa hadharani ili kuweza kuondoa hiyo sintofahamu. Kwa hiyo niliona nitumie wakati huu nije nitoe huu ufafanuzi kwa sababu taarifa ambayo imetolewa na kamishna wa uhamiaji na pasipoti Gerald John Kihinga pamoja na Paulo Msele, msemaji wa idara ya uhamiaji, ni taarifa ambazo bado zinazua sintofahamu, zinatengeneza hofu kwa raia wa Tanzania wanaokaa kwenye mataifa mbalimbali, lakini na wale ambao wako ndani wanatarajia kuondoka kwenda nchi za nje kufanya shughuli mbalimbali. Mtu hawezi kuhesabika kwamba sio raia wa Tanzania kama hajafata masharti ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uraia. Kwa hiyo kamishna wa uhamiaji anayeshughulikia uraia na pasipoti alipokuja kuuambia umma kwamba Ladwa alishaukana Utanzania, alipaswa pia atuonyeshe uthibitisho sasa kwamba Ladwa jamani alikana Utanzania kwa kujaza fomu hizi hapa maalum, Na alivyojaza, alipozipeleka kwa waziri wa mambo ya ndani, waziri alizipokea zile fomu na kuzisajili. Kwa hiyo kuanzia tarehe ya kusajiliwa kwa zile fomu za kuukana uraia wa Tanzania, Ladwa na familia yake walikoma kuwa raia wa Tanzania. Lakini hajafanya hivyo kamishna wa uhamiaji. Ameongea maneno tu kama porojo porojo hivi.
Unajuaje kama amefanya hivyo?
Hajafanya, si amekuja mbele ya waandishi wa habari na anataka waandishi wa habari wamwamini kwamba Ladwa alishaukana Utanzania. Sasa kama anataka wamwamini, wanaamini kwa dokumenti ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria na utaratibu ambao kwa kisheria umetajwa. Kwanza, mamlaka ya uteuzi inapasa itengue uteuzi wake, kwa sababu kamishna wa uhamiaji ni mtu mkubwa sana na amepewa dhamana kubwa sana kiutendaji kuhakikisha masuala haya ya uraia, pasipoti na mengine yote ya uhamiaji yanakuwa kwa mujibu wa sheria. Sasa anapokuja kwenye umma alafu anaongea uongo kwamba Ladwa ameshakana uraia wa Tanzania, alafu aonyeshi Ladwa huo uraia aliukana lini, kwa utaratibu gani, na hivyo vibali alimpa lini na vitaisha lini. Hiyo taarifa yake bado inakuwa haijakamilika na inaongeza maswali badala ya majibu. Vinginevyo, niwatakie sikukuu njema ya Krismasi na mwaka mpya.